Halo, karibu katika chaneli yetu pendwa hii vitabu na uchambuzi, na leo tutakuwa na kitabu bora sana ambacho tutakichambua, ambacho kitakuwa na jina la aina tano za watu unaowahitaji ili kutimiza ndoto zako. Aina tano za watu unaowahitaji ili kutimiza ndoto yako. Na kitabu hiki kimeandikwa na mwandishi wetu bora sana Brother Joel Nanauka, na kitabu hiki unaweza ukakipata kwa namna tofauti. Unaweza ukawasiliana na mwandishi kwa maana ya Brother Joel Nanauka, lakini vile vile unaweza ukatembelea sehemu ambapo vitabu vyao vinauzwa, Destiny Bookstore. Unaweza ukaenda ukapata hivyo vitabu na namna mbalimbali ambazo unaweza ukamfuatilia mwandishi kwenye mitandao yake ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na maeneo mbalimbali ambapo unaweza ukajipatia maarifa na kozi mbalimbali anazozitoa. Na pia kitabu hiki mimi nimekisoma na nilikinunua kwa namna tu ya mtandao. Unaweza ukakipata kwa ni rahisi tu, lakini pia kitabu hiki kitakuwa mimi nitafanya muhtasari au nitakuchambulia mambo machache ambayo mimi nimejifunza kutoka kwenye hicho kitabu, na kwa ufupi ambao lengo lake litakuwa ni kukuhamasisha kujua kilichomo ndani ya kitabu, lakini ukakitafute hicho kitabu ili uweze kupata maarifa ambayo yapo. Na jambo moja ambalo tunaweza tukaanza nalo ni mafanikio yako yamefichwa kwenye maono yako, kuwa maono yako ndiyo ambayo yanakuwa ndani, yani ndani ya maono yako ndimo ambamo kunakuwa kuna mafanikio yako. Kwa hivyo ni muhimu sana kuyajua maono yako ili uweze kupata mafanikio yako, kwa sababu kama utakuwa huna maono, ina maana itakuwa ngumu sana kufikia mafanikio. Aina tatu ya nguvu zilizoko kwenye maono. Nguvu tatu zilizoko ndani ya maono. Kwanza ni yanakupa hamasa ya ndani, inner motivation. Hamasa hii inakusaidia katika utendaji, uwe na furaha wakati wote, hata utakapotokea unapitia magumu, lakini huyu aliyeona maono, yani anayaona maisha yake yanayokuja kabla hata hajayafikia leo, au kuna kitu anachotamani kufikia. Ndio maana unakuta pengine kila mmoja alipokuwa mtoto mdogo, alipokuwa anaanza shule, alipokuwa anaulizwa unataka kuwa nani katika maisha yako, kila mmoja alikuwa na ndoto na kitu anakisema, kuna kitu anatamani kuwa, lakini wengine wamekifikia, lakini wengine hawajakifikia. Kwa unapokuwa na maono yanakupa hamasa ya ndani, inner motivation hii ya kukuwezesha kufikia mahali kule ambako umeona ukielekea. Sababu ni kawaida ambapo tunasema macho yanapotazama ndiko ambako mwili unakoelekea. Na napaswa kujua ya kwamba kuona au kuona na kutazama na kuangalia, hiyo ni kazi ya macho, lakini maono hiyo ni kazi ya moyo. Moyo wako unaona mwisho wa maisha, mwisho kule mbele utakuwaje, wakati hata pengine mwanzo haujaonekana. Mbili, nguvu ambayo iko kwenye maono ya pili inakusaidia kukupa vipaumbele na mwelekeo. Kwa unapata priorities, una prioritize things, na jambo la pili unakuwa na direction. Yaani unapata uelekeo, lakini pia vile vile unakuwa na vipaumbele. Vipaumbele ni kuweza kuchagua mambo ya msingi ambayo unaweza ukayazingatia kuanza kuyafanya. Yaani hata kama ungekuwa na muda mchache utayafanya kuliko ungeacha yakajiendea ili mradi yaende na mengine. Na jambo la tatu, maono inakupa nguvu ya kuvumilia. Kwa mtu mwenye maono anakuwa anavumilia mchakato. Hata tukiangalia, tukijifunza kutoka katika neno la Mungu, Biblia, tunakuta habari ya Bwana Yesu anasema alivumilia hata mauti ya msalaba, kwa sababu alikuwa anajua, aliona ule ukuu, aliona ile sifa njema inayokuja mbele yake, hivyo akavumilia hata aibu. Kwa maono yatakupa nguvu ya kustahimili aibu ili kuweza kufikia. Sasa tuangalie hizo aina za watu ambazo unazihitaji. Aina tano za watu ambazo unawahitaji ili kuweza kufikia katika maono yako au kutimiza ndoto yako. Ya kwanza, watu wanaokuamini. Those who believe in you. Watu ambao wanakuamini. Kuna watu ambao kutokana na wanavyokufahamu, kutokana na wanavyoishi nao, hawa watu wanakuamini sana. Pamoja na Daudi kutiwa mafuta ya kuwa mfalme, bado aliendelea kulala mapangoni kwa muda hata hawa watu walipojitokeza kushirikiana nao hata kufanikisha ndoto yake. Kwa huu ni mfano ambao tunausoma kwenye Biblia. Kwa huyu Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme wa nchi au kuwa rais wa nchi, lakini kuwa alipakwa mafuta bado aliendelea kukaa huko huko maporini akiwa machungani mpaka pale alipopata watu ambao waliendelea kumwamini, aliendelea kumwamini hata baadaye akaja kufikia ndoto yako. So unahitaji sana watu ambao wanaweza kukuamini, watu ambao wakaweza wakajua mambo unayoyafanya na wakakuamini. Jambo la pili ni watu watakao kutambulisha, those who will introduce you. Hawa ni watu ambao wanaweza kukusema vizuri, wanaweza kukusemea kwa watu wengine habari zako na habari njema ambazo zinaweza zikawavuta watu wengine kuungana na wewe au kukupa kazi au kusimama na wewe kwa sababu wamesikia jina lako kutoka kwao, au wanaitwa destiny connectors, watu waunganisha hatima. Unakuta mtu amekukutanisha na mtu ambaye anajua bwana, kwa huyu mimi ninavyomfahamu atakufaa, akakupa mtu huyo na kweli akajikuta umemfaa au mkafaana. Hawa wengine watakutambulisha kwa watu ambao utaenda juu zaidi kutokea hapo. Kwa hawa, ili ufanikishe ndoto yako, utahitaji hawa watu ambao ni wanaitwa watakutambulisha, ambao unaweza kusema ni destiny connector. Wanaweza wakakuunganisha na hatma na watu ambao wanajua watakufaa. Lakini watu aina ya tatu ambao unawahitaji ili kutimiza ndoto zako, kwa sababu tumeona ni kila mtu unatamani ufike mahali ambako unatamani kufika. Ni mtu ambao unatamani, kila mmoja anatamani kufikia na kutimiza ndoto yake. Sasa kama unajikuta unatamani kutimiza ndoto yako, basi kuna jambo lingine kama hili ambalo unapaswa kulifahamu ya kuwa namba tatu ya watu ambao unawahitaji, watu watakao kutoa nje ya faraja yako. Those who will take you out from your comfort zone. Hawa ni watu ambao watakusaidia usijisahau, usizembee, usiwe kinyonge ukawa umekaa mahali ukaamini tu sasa nimekuwa bora, sasa nina connection, sasa nimekuwa, sasa ukaishia hapo. Hawa watu watakutoa kwenye comfort zone, au watakutoa kwenye sehemu ya starehe ambapo unaona kama unafika, lakini wanakukumbusha na kukupa nguvu ya kuwa uone kuwa bado safari ni ndefu ili uendelee kwenda mbele. Kwa hawa ni watu ambao watakusaidia ili kuendelea kusukuma hatua zako kwenda mbele. Wanasema dunia isingejua uwezo wa Daudi kama Goliath asingekuwepo. Kwa unaona Goliath lilikuwa ni jitu refu. Ukisoma Biblia utaona habari zake katika Samueli wa pili, Samueli wa kwanza pale au wa pili, sura ya 17 ukisoma utaona habari za Goliath. Ukiona hizo utaelewa vizuri kumhusu. Na anasema bila huyo basi, mwandishi wetu hapa anatuambia bila Goliath basi pasinge kuwepo mtu ambaye au dunia isingeweza kujua uwezo wa Daudi. Na kwa hilo changamoto zinapotokea si kwa ajili ya kukuzuia, Lakini changamoto zinapotokea na unaziona, basi zipo kwa ajili ya kukusaidia dunia ijue kile kitu ambacho umekibeba. Pale watu ambapo wengine wote wanaona ni mlima mkubwa, lakini wewe kwako unaona ni sehemu ambapo unaweza ukaluka na ukapita na watu wote wakaona kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako na kile ambacho umekibeba. Na jambo lingine mwandishi wetu anatuambia kwa habari ya namba 4, watu ambao unawahitaji ili kutimiza ndoto yako ni watu watakao kusaidia, supporters. Unahitaji watu ambao watakusaidia. Wako watu ambao watasimama na wewe hata ndoto itimie. Kwa hawa watu pia wengine kwenye muziki uko wanawaita mashabiki, lakini unahitaji watu watakao kusupport, watu watakao kuunga mkono, watu watakao kushika mkono. Lakini wapo waliokuja kusaidia kipindi fulani na kinapokamilika wanaondoka. Hawa ni aina ya watu ambao utakuwa wahitaji, ambao watatokea kwa kipindi fulani ambacho utakuwa pengine una uhitaji, pengine unahitaji kusogea mahali, watajitokeza, lakini baada ya muda hawa watu muda wao ukiisha wanaondoka. So hivyo lazima ujue, ili kutimiza ndoto yako unahitaji watu watakao kusaidia, supporters. Na wapo ambao wanasimama na wewe mwanzo mwisho, ambao wanasema sasa hawa hawatageuka nyuma, wataendelea kuwa na wewe siku zote, lakini kuna wengine ambao watakuwepo kwenye maisha yako kwa kipindi fulani. Kwa hata hao wanapoondoka usiwachukie wala usiwalazimishe wakabaki, kwa sababu watu hawa wakimaliza muda wao, ukiwang'ang'aniza ukitaka wabaki, basi unaweza ikatokea changamoto. Ni sawa na mti ambapo unakuwa kweli tunajua umuhimu wa majani kwenye mti, lakini kuna wakati wa kiangazi au kuna nyakati ambapo unafika mti unapaswa kupukutisha majani ili uweze kuendelea na kukua na kwenda mbele. Lakini mti unaong'ang'ania usipukutishe majani, basi unaweza ukajikuta katika hali ya kutumia maji mengi na ukakauka huo mti mzima. So watu kwenye maisha wanaotakiwa kutoka waruhusu waende, wanaobaki ambao wapo wa moja kwa moja basi waache wabaki. Tunajifunza kwa Bwana Yesu, alikuwa sio wa kuwazuilia watu kubaki pamoja naye. Maana aliwahi kuwauliza mitume kama nao wanataka kuondoka, lakini mitume Petro akawa amejibu kwa niaba yao kwa twende wapi, twende kwa nani, kwa sababu kwako kuna maneno ya uzima. Kwa kumbe wakabaki sababu kuna kitu wao walikiona kuwa wanapaswa kubaki pale. Kwa katika maisha you need supporters. Ili kuweza kutimiza ndoto zako unahitaji supporters. Sio tu wanao support au sio tu wanao kuunga mkono kwa maneno. Unahitaji watu watakao kuunga mkono kwa maneno, kwa matendo, kwa mali zao, kwa kauli zao, kwa muda wao, kwa kujitoa kwao na kila unachokifanya, wakuwepo hawa supporters. Lakini namba 5 au namba 5 ya watu unaowahitaji ili kusaidia kufikia ndoto zako, basi ni watakao kusaidia kiroho, spiritual coverage. Utahitaji hawa watu wa kukusaidia kwa ajili ya mambo. Tunajua mwanadamu ni Mungu, ni mtu wa kiroho, Mungu alivyotuumba. Sasa kama tumeumbwa hivyo, unahitaji pia msaada wa kiroho katika kufanikiwa na kupiga hatua zako. Sasa utawahitaji watu wa namna hii ambao wengine utawahitaji kwa ajili ya sala, wengine utawahitaji kwa ajili ya ibada. Hawa wengine wanaweza wasiwe na vitu vingi, lakini wakawa na uwezo wa kukuombea, wakawa na uwezo wa kuomba pamoja na wewe, wakawa na uwezo wa kukuomba kwa Mungu akuepushe na hila, fitina, baraa, mikosi, ajali, nuksi na mambo mbalimbali. Kwa unakuta unahitaji watu wa namna hii, kwa sababu sio wakati wote utaweza kuwa unasimama na kuomba peke yako. Ndio maana tumejifunza pia hata Bwana Yesu mwenyewe alikuwa na mitume wake, kuna wakati ambapo anakaribia kwenda msalabani, anasimama, anaenda nao katika mahali pa kuomba na wanaomba, na baadaye tunaona hali iliyokuwa ikikabiri inabadilika. Kwa hizi aina tano za watu ambao unawahitaji ili kutimiza ndoto zako. Tumesema aina ya kwanza watu watakao kuamini, those who believe in you. Lakini wa pili watu watakao kutambulisha, those will introduce you.
Ambao hawa watakutambulisha, lakini tumesema ya tatu, watu watakao kutoa nje ya faraja yako, those who will take you out from your comfort zone. Na jambo lingine tumeona namba 4 ni watu watakao kusaidia, supporters, lakini jambo la tano ni watu watakao kusaidia kiroho au spiritual coverage. Kwa haya machache ambayo tumeyapata kwenye kitabu hiki, ninakutakia tafakari njema. Karibu tena hapa Vitabu na Uchambuzi. Unaweza ukasubscribe ili kuendelea kupata maudhui yetu. Asante. Mchambuzi wako ni mimi Japhet Katana. Karibu tena Vitabu na Uchambuzi, na uweze kualika na wenzio na wale watakaopenda kupata maarifa kama haya. Asante.